Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Wake. Sasa kama Mwenyezi Mungu ameharamisha mambo yale ya maisha kwamba hili silitaki, hili silitaki, hili silitaki, ukaamua kuyaogopa na kuyaacha ndani ya Ramadhani tu, baada ya Ramadhani ukayafanya, wewe huna hofu ya Mungu. Wewe unaonyesha watu kwamba ni mcha Mungu, lakini wewe ni mnafiki na wewe ni mshirikina, wewe ni mkosefu, na Mwenyezi Mungu atakuadhibu. Bora ubaki pande moja, Mungu akujue kwa kundi gani, kuliko kuwa mudhabidhabina baina dhalika, la ilaha ulai wala ilaha ulai. Yani huku huko huku huko unaonekana unabadilika badilika tu kama kinyonga. Ukigusa kijani kijani, ukigusa jani kavu jani kavu, ukigusa blue blue. Hiyo ni hatari sana katika imani. Ni waase vijana na wazee wenzangu, swala la kumwabudu Mwenyezi Mungu kimichongo michongo, kiaina aina, kiwakati wakati, tutaangukia mahali pabaya, kwa sababu hatujui uhai utakwisha lini na utaisha katika mazingira gani.
Ni kweli. Natamani nifahamu kitu hapo. Umezungumzia swala la Mwenyezi Mungu Uislamu umeangalia halali na haramu, lakini haramu imetazamwa zaidi kwenye madhara.
Madhara na halali imetazamwa zaidi kwenye faida,
Natamani nifahamu kitu hapa, maana ninasikia tu nguruwe ni haramu kwa Waislamu, lakini sijui haramu yake iko wapi.
madhara yake ni makubwa makubwa makubwa.
Nguruwe madhara yake ni yapi? Yapi? Pengine watu wanakula, Waislamu ni wengi sana wanaokula kitimoto kuliko wenyewe waumini wa dini ya Kikristo.
Kuna vitu vingi kwenye nguruwe, uharamu wa kwenye nguruwe kwa vitu vingi.
Tukitazama
Mwenyezi Mungu unajua ndio ameumba vyote. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, sisi tumekuumbieni vyote duniani. Mwenyezi Mungu yeye ndo muumba wa kila kitu unachokiona katika ardhi. Kwa kuwa yeye ndo muumbaji, Mwenyezi Mungu hakuwa bubusa. Mwenyezi Mungu hakuwa kiraza. Mwenyezi Mungu ana ilmu. Mwenyezi Mungu anajua. Mwenyezi Mungu ni mjuzi. Kwa hiyo kila kitu alichokiumba kwanza kakiumba kwa taaluma, physical and spiritual. Mwenyezi Mungu alipomuumba mnyama yoyote akasema huyo kuleni, basi ndani ya mnyama huyo kuna faida nyingi kuliko madhara. Na mnyama yoyote aliyesema huyo mwacheni, basi mnyama huyo ana madhara mengi kuliko faida. Kwa sababu alichokitazama Mwenyezi Mungu ni faida kwa mlaji na madhara kwa mlaji, kwa sababu Mwenyezi Mungu hapungukiwi chochote kama nguruwe wataendelea kuliwa, wala Mwenyezi Mungu haongezeki chochote kama nguruwe wataacha kuliwa. Yaani Mungu hakukataza kwa sababu pengine uumbaji wake mfupi, akiwa wakiliwa sana watapungua. Au Mungu yeye anahitaji hiyo misosi yale. Mungu hali. Mwenyezi Mungu amekataza kuliwa nguruwe kwa faida zetu. Mfano, katika nyama ya nguruwe, tafiti za kitaalamu zinaonyesha ndani ya nyama za nguruwe kuna enzymes. Nikisema enzymes unanielewa?
kama minyoo.
Acha minyoo, uko mbali. Kuna aina fulani kama ya vimeng'enywa, kuna kama vichembe asili viko ndani ya mwili wa nguruwe ambavyo mwanadamu anapokula vile vichembe asili vikajaa kwa wingi kwenye mwili wake, manake vinasaba vikaungana na vinasaba vya genetics, vikaungana na vinasaba vya mwili wa mwanadamu, vinatengeneza vitu vifuatavyo. Cha kwanza, vinamfanya mwanadamu kuathirika mfumo wa sympathetic and parasympathetic, hormones ambazo zinakaa katika thyroid hormone au thyroid glands, homoni ambayo madhara yake makubwa inapoingia katika mwili inamuondolea haya na aibu mwanadamu, inampunguzia haya na aibu mwanadamu. Kwa hiyo mtu yeyote anayekula nguruwe kwa muda mrefu, kitu cha kwanza anapoteza hofu ya hali ya aibu na hofu, anakuwa hana aibu. Ndiyo maana wengi katika watu wanaokula kitimoto wamepoteza haya, Ukitaka kuamini hilo, angalia nchi za Ulaya kwa wenzetu wazungu ambako nguruwe anakuliwa sana. Kwa sababu unatakiwa ujue duniani nyama inaongoza kwa kuliwa ni nguruwe.
Nguruwe, yeah.
Duniani ndio nyama inaongoza kwa kuliwa. Lakini mataifa yote yanayokula nguruwe kwa kiasi kikubwa ndo hawana aibu wala haya.
Ni kweli na
Yaani halina mjadala.
ni kweli.
Binti anaweza kuwa na baba yake mzazi, baba kavaa pensi, binti kavaa bikini, na wanatembea wanaogelea.
Na akatembea.
Hebu niambie, jicho la huyu baba haliangalii bikini ya mtoto?
Lazima atazame.
Hili jicho la binti haliangalii bukta ya babake? Maana yake kwamba wanakuwa hawana haya. Kinachopotea pale kwao ni ile hali ya kukosa haya. Wanaondolewa ile haya inayojengwa na utu inaondoka. Kwa hiyo wanakuwa ulaika kal anami, wanaondoka katika utu, wanakuwa kama wanyama. Ndiyo maana leo mzungu kudeti na mwanawe ni vya kawaida.
Ni kweli.
Yaani baba na mtoto kuwa na mahusiano ni vitu vya kawaida kabisa. Leo imefikia mahali baba na mama wamekaa, mvulana au binti anaweza kurom na mvulana wake au msichana wake mbele ya babake na mamake. Wameondokeshewa na haya. Yaani wamekuwa kama wanyama, kwa sababu mnyama ndio anaweza wakaingiliana, wengine wamekaa pembeni wanaangalia na maisha yanaendelea. Sasa haya yanakuja kwa nini? Kwa sababu ya vinasaba vinavyoliwa katika baadhi ya vyakula ambavyo Mungu ameviharamisha. Mungu hakuharamisha nguruwe kwa sababu ya kutuonea donge sisi tunakula minofu yenye supu nyingi yenye mafuta mengi. Ametuharamishia kwa sababu yana madhara kwetu. Achilia mbali sasa hiyo minyoo ambayo haiwezi kuwa warmed, haiwezi kuiva hata kama kufa, hata kama itakuwa minyoo hiyo imechemshwa kwa sentigredi 100 digrii ya joto, kuanzia 300 na kuendelea ndio minyoo inakufa. Haya yamesemwa mara nyingi, wataalamu wameyaeleza kwa kina, na unapoingia mtandaoni kwenda kuangalia madhara ya kibiolojia ya matumizi ya nyama ya nguruwe yako mengi sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameharamisha vitu hivi kwa faida yetu, wala hakuharamisha kwa sababu anatuona tunafaidi. Hata Mwenyezi Mungu alipoharamisha zinaa hakuiharamisha kwa sababu sisi tutafaidi. Madhara ya zinaa ni makubwa kwa sababu inajenga chuki, uhasama na ugomvi baina ya jamii. Mwanadamu kaumbiwa kupenda. Na miongoni mwa vitu alivyoumbiwa kupenda mwanadamu ni vitu hivi. Zuyinat linnasi, Mwenyezi Mungu anasema kawaumbia wanadamu kupenda dhahabu, fedha na wanawake. Fedha, dhahabu na wanawake ndio kitu Mungu kaumbia kupendea mwanadamu anakipenda sana. Ndio maana mtu anaweza kupigwa risasi kwa ajili ya pesa. Ndio maana mtu anaweza kuuawa kwa ajili ya dhahabu, kwa maana ya vito. Na ndio maana mtu anaweza kuuawa kwa ajili ya mke au mwanamke. Mtu anafikia mahala anakwenda kujitundika kwa sababu kasikia fulani katembea na mke wake au katembea na mumewe, anakwenda namwagia maji. Yaani ule utu unaondoka, ile busara na subira zinaondoka kwa sababu ya mapenzi. Mapenzi ni kitu kikubwa. Nguvu ya mapenzi inazidi nguvu ya mawimbi wala ya upepo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alipokataza zinaa alikuwa anajua kwa sababu zinaa inaondosha umiliki. Ndoa inatengeneza umiliki. Ndoa kazi yake ni kutengeneza umiliki baina ya jinsia mbili ili wapate maisha ya pamoja. Zinaa inaondoa umiliki, inaruhusu chovya chovya. Yaani mtu anaweza kuwa na huyu kesho akachovya na yule. Achilia mbali kwa zinaa pia inakwenda kumdhalilisha mwanamke, kwa sababu mwanamke ndio anakwenda kuchovya chovya. Watu wengi wanamuona ni kiumbe asiye na thamani. Mwenyezi Mungu amekataza zinaa kumlinda mwanamke pia asiwe kama vile chombo cha starehe, asiwe kama vile pumziko la muda la watu. Mtu akiwa na stress atafute mwanamke aondoe stress zake afu aendelee. Mwanamke ni kiumbe cha thamani. Kwa hiyo vile vyote Mwenyezi Mungu alivyoviharamisha ameviharamisha kwa faida ya wanadamu.
Sawa.